Dole. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni, Kamaradi Hassan Hussein, ndugu viongozi mbalimbali meza kuu, kipekee kabisa kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni Comrade Ali Simba, pamoja na ndugu Said Abdallah Subet mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kinondoni, ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kazi iliyo mbele yangu ni kutoa ratiba ya diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni ndani ya chama chetu. Lakini mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba dakika 3 nitoe shukrani zangu za dhati kwa diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni. Ndugu mwenyekiti, kipekee kabisa nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunilea na kuniamini na hatimaye leo mnaweza kunitumia katika shughuli mbalimbali za chama chetu ndani ya kata ya Mzimuni. Kipekee kabisa niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu, naomba upokee shukrani zangu, asanteni sana. Jambo la pili, naomba nishukuru jumuiya yangu ya Umoja wa Vijana, hasa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni. Bila ya wao, naamini wengine wote wasingeweza kuona kilichopo ndani yao. Naomba upokee shukrani zangu mwenyekiti wangu kwa niaba ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kata ya Mzimuni. La mwisho, naomba nikushukuru sana diwani wa kata ya Mzimuni ndugu Manfred Crispin Lyoto. Kipekee kabisa ndugu zangu, haikuwa kazi rahisi. Kata yetu ya Mzimuni inao vijana wengi, inao wana CCM wengi, lakini diwani wetu anaamini kwamba naweza kumsaidia kwa kushirikiana vema na Bin Abdallah Kitumbi kulisukuma gurudumu la kata yetu ya Mzimuni. Niseme shukurani sana, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kile ambacho umenionyeshea. Lakini mimi binafsi umenipa funzo la kwamba katika siasa hakuna katika ofisi ya CCM kata ya Mzimuni kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Hivyo mwana CCM yoyote, kiongozi anapokuwa na shida yake na diwani, hatumzuii kwenda kumwona katika ofisi yake ya mtendaji, isipokuwa ana ratiba maalum ya wana CCM wenzie kukutana nao katika ofisi zake za chama kila Jumapili na kupokea kero zao. Ratiba yake ya pili, aliahidi kama atafanya vikao na wenye viti wake wa mashine kila mwisho wa mwezi. Diwani wetu wa kata ya Mzimuni atakutana na wenye viti wake wa mashina, na hii itafanyika katika ofisi yetu ya kata kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kwa hivyo tarehe 31 ya mwezi huu Mheshimiwa diwani ataanza kukutana na wenyeviti wake wa mashina. Hii itakuwa endelevu mpaka pale miaka 5 yake ya kwanza itakapokamilika. Lakini pia atakuwa na ratiba ya kukutana kila baada ya miezi 3 na halmashauri kuu za matawi yetu. Kwa hiyo mwezi wa tatu mwaka huu atakuwa na ratiba ya kukutana na halmashauri kuu za matawi yote manne. Dole. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni Kamaradi Hassan Hussein, ndugu viongozi mbalimbali meza kuu, kipekee kabisa kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni Comrade Ali Simba, pamoja na ndugu Said Abdallah Subet mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kinondoni, ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kazi iliyo mbele yangu ni kutoa ratiba ya diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni ndani ya chama chetu. Lakini mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba dakika 3 nitoe shukrani zangu za dhati kwa diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni. Ndugu mwenyekiti, kipekee kabisa nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunilea na kuniamini Na hatimaye leo mnaweza kunitumia katika shughuli mbalimbali za chama chetu ndani ya kata ya Mzimuni. Kipekee kabisa niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu, naomba upokee shukrani zangu, asanteni sana. Jambo la pili, naomba nishukuru jumuiya yangu ya Umoja wa Vijana, hasa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni. Bila ya wao, naamini wengine wote wasingeweza kuona kilichopo ndani yangu. Naomba upokee shukrani zangu mwenyekiti wangu kwa niaba ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kata ya Mzimuni. La mwisho, naomba nikushukuru sana diwani wa kata ya Mzimuni ndugu Manfred Crispin Lyoto. Kipekee kabisa ndugu zangu, haikuwa kazi rahisi. Kata yetu ya Mzimuni inao vijana wengi, inao wana CCM wengi, lakini diwani wetu anaamini kwamba naweza kumsaidia kwa kushirikiana vema na Bin Abdallah Kitumbi kulisukuma gurudumu la kata yetu ya Mzimuni. Niseme shukurani sana, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kile ambacho umenionyeshea, lakini mimi binafsi umenipa funzo la kwamba katika siasa hakuna ushirikiano. Lakini mwisho, ana ratiba ya kutembelea katika matukio yote ya kijamii kwenye mitaa yetu, ikitokea msiba, janga la moto, janga la aina yoyote, niwaombe wenye viti wetu wa mashina tutoe taarifa aweze kufika katika maeneo hayo. Yeye hawezi kuota leo mtaa wa Idrisa kuna jambo au mtaa wa Mwinyi Mkuu. Watu pekee ambao wanaweza kufanya hili jambo, wenye viti wetu wa mashina, wenye viti wetu wa mitaa, ili ndani ya miaka 5 yetu mheshimiwa diwani wetu afike kila eneo. Mwisho ni waombe wenye viti wetu wa mitaa, tarehe 15 tunahitaji yale majina ya wazee wetu ili waweze kupatiwa bima za afya. Kidumu Chama cha Mapinduzi!